Asante sana kwa majina, naitwa Ogendo. A Kenyan citizen. I don't have to explain much. Yeah, so kujaribu kuongelea mambo ya SHA, we are even shocked and see, tukiangalia vile president saizi, wajua we have institutions in our country that are supposed to be standing for the facts and the truth they know about, because they were appointed in those offices not to joke. These people are not politicians. But now when the Auditor General of our nation amejaribu kutuambia who is standing with us, because it has been something that imekuwa ikitusumbua kwa muda mrefu sana, tukiuliza hivi mambo ya SHA inatusaidia aje, because there are so many people that even SHA itself is not even working, because we've been saying all along it is not working. Saizi tunashangaa president mwenyewe anaanza kuongea ni kama pia huyo nini, huyo Auditor General ni kama anataka pia anataka kuvie in a political arena. This is a professional, this is somebody who is in a field and is supposed to be defending that institution without any interference. So once ametuambia, and that is what has been the heart of many of us, because SHA is not working. Imekuwa tu kifanya tu wakati unatuma pesa, but saka, ukituma pesa sawa inafanya kazi, then wakati unataka kutumia haiko. So where are we as the nation, as the people of this country? Because we are saying it is not working, and once it is not working, tafadhali president, don't force us with this thing. It is not working. Can you go? There's no hurry. Kenya is here. We are here to stay and to live here. Hatutoki like leo, hatukufi leo. We are telling you that can you go and restructure it, find a way, the policy, implement it. Hii story ya kukuja hapa kutuharakisha na kila kitu, this is not one of the manifestos zenye ulikuwa unajaribu kutuambia. Ilikuwanga mboga na nini na watu wa bodaboda. Saa hizi the people who are crying about all these things. So why don't you start with them some, kata kama ushikilie tu kitu kimoja, kama ni SHA, tafadhali ushikilie kama inafanya kazi, tuangalie kama inafanya. We can data, tunaweza chukua data mahali tuko. Tuchukue hata kama watu 10 tuulize SHA inafanya kazi. Haifanyi, 9 people will tell you it's not working. So what do we go by? It is not working. Can you just be a person who is listening? Don't force things. Now wacha kupoliticize this thing, because now criticizing people, there's no one behind Auditor General. There is no one. She's doing something that is aliappointiwa kufanya, and aliappointiwa kufanya kazi kwa wananchi, si kwa political party. So when you think that she's sided in or somebody maybe behind her, I think you are wrong. Kutuambia mambo sijui nini nini. Jamani, wachana na hata ibara. Umetuambia mambo ya barabara nyingi, sijui Kopolo, sijui whatever Liunda, sijui Shamatok. They are not. Umejaribu kuwa hata CS wa nini wa mabarabara. I don't know whether you are the president or mama maybe CS, because mambo ya Liunda na nini wachana nayo. There are people, unaona tunasemanga kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. So why are you announcing to us the Liunda and the Kopolo everywhere? We are supposed to be seeing this. If it is working, it is working. If it is not working, stop. You are not the CS wa mabarabara. Wewe kazi yako inafaa uimplement na utoe kila kitu. So kuenda mambo kutuambia, tafadhali don't call for more protest because it is coming. When you force this thing onto our throat again, saa hizi kila kitu is not working, hiyo SHA, the education, everything. But now you will not win it. You will not win by abducting people. You will not win by killing people. You will not win by telling us about the barabara ya Liunda. You will not win by transporting people from Kenya to another. It will not win by bringing tribalism about Luos, Kikuyu, and Kisii and all that. You will not win. The only thing that will help you as the president, when you implement, when you think and restructure, you go back to the drawing board and see where you have gone wrong. Because sisi tunaumia na tutakubembe, hatubembelezani. We have told you, lying, you lied to our parents, you lied to everybody. This generation you are seeing it here is not the baby boomers that we will listen. These people are IT experts. They are much informed more than the state people. We are informed. Even if you lie, we will know that ulisimama hapa umedanganya hivi. So please, stop the lies, act. Kama unataka mambo ya, tuachane mambo ya 2027. Unafikiria nasikia wengine wanasema 10 bila break. Hiyo ni kichwa yao ndio haina break. Because break yenye iko, wewe ndio umeweka break State House peke yako because you don't want to deliver. The only thing ni kama kitu tunaona pia, mnachukua pesa mnapeleka huku, na pesa yenye unachukua sijui unawekea watu ya zindo ya kisiasa ikuje ibambe. Haibambi, haitabamba. Hiyo pesa tutaikula.
Na tutarudi kwa mwenye tunajua. So tafadhali, don't force us with something that is not working. If it is not working, it is not working. We are the people to tell you. Tunasema na tunarudia, kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Asante.